Umekosea. Mimi hapo unavyoniona naweza hata nikaoa wanawake hao wawili kwa mpigo. Kwa sababu gani? Mimi hapa sina pesa. Pesa zipo za kutosha. Lakini ukiachilia mbali na pesa, mimi hapa niko na nguvu za kiume. Kwa hiyo maana yake naweza kuwamiliki wote wawili kwenye masuala ya mpodi the way, malavidavi the way.
Baba bure wewe. Hivi unajua kama nina haraka? Ungeenda kwenye point, mimi nina haraka.
Kuni point. Point yangu ni kwamba mimi hapa nataka nikushow kitu ambacho hujawahi kuonyesha.
Kwa hiyo ndio kilichokufanya unisimamishe hapa, si ndio?
Ndiko iko. Ndio maana mimi nimeamua kukuomba. Kwa sababu gani? Nikisema ni force, mapenzi hayaforce. Lakini mimi nakuomba niko chini ya miguu yako au niweze kupiga magoti namna hii. Unaona? Mimi hapa mke wangu siwezi kumpenda kwa sababu gani? Siku ile yenyewe mke wangu mgomvi mgomvi, mwili ule utafikiri vile bondia.
Hebu naomba nipite.
Usifanye hivyo. Mambo ya sisi watu wazima tunataka kuongea. Mimi hapa na ndoa yangu ndio. Sijikataa, ndio na ndoa yangu. Lakini wewe vile vile una ndoa yako. Lakini mambo haya kila siku unakula nyama ndani. Siku nyingine unaweza kubadilisha hata mchicha ukaona ladha yake.
Nipe muda nitakuja.
Lakini sasa iwe leo leo tu.
Nimekuelewa. Sawa.
Haya. Si kwamba nampenda, mimi nachotaka mimi kulipiza kisasi. Maana yake bwana yake amekuwa mtu wa kunichokonyoa chokonyoa sana kwenye anga zangu. Nikimpata huko kazi anayo. Maana siku hii naweza kumpakia hata mkongo. Na mnyukus nyukuse. Wala unipate hata mechi siku moja tu naweza kulizi. Lakini swaga si nimetema vizuri tu. Nimejikumbusha enzi ya shule ya msingi. Nilikuwa na mtongozi Mama Amina. Namwambia Mama Amina.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Oh, karibu.
Asante. Habari.
Nzuri. Mbona kama uko sawa hivi?
Yaani hapa nina mfundo. Acha tu ya ukubwa haya. Hujakuwa bado, ukikua utayajua. Shemeji yako ameoa mke mwingine.
Ameoa? Ah, jamani. Ngoja nimwambie dada atasikitika, atajisikia vibaya. Dafeti. Dafeti.
Abe!
Na mgeni.
Udugu wangu.
Oh, udugu.
Niambie. Udugu wangu, niambie shoga yangu.
Hata sio safi. Si nimetoka kwa shemeji yako. Balaa nilokutana nalo huko, aibu hata kusimulia.
Kulikoni?
Nimeenda kumkuta na mwanamke mwingine, na sio kumkuta na mwanamke tu, amemuoa ndoa ya Mwajala. Sijui unaelewa?
Mwajala.
Yaani rafiki yangu wewe acha. Yaani huko nimetoka kulianzisha timbwili, sema tu yeye amenipoza. Na kwa kuwa mapenzi hayalazimishwi, siwezi kumlazimisha eti mimi anipende. Ila nimemwambiaje, hii haiishi mpaka iishe. Yaani ile trailer, picha kamili linakuja. Wasizani kama nimeondoka ndo nimewaacha, nitawarudia. Yaani nimemwambia nitawarudia na nikirudi narudi kivingine.
Yaani huyu mwanaume lakini jamani, mbona anakufanyia hivyo? Miaka mitatu kakufiligisa. Leo yeye akaenda kwa mwanamke mwingine. Kirahisi rahisi tu. Shoga yangu mimi swala kama hilo hata silikubali. Upo.
Lakini dada, msifanye hivyo.
He. Nisifanye hivyo kitu gani? Na kwanza mambo ya watu wazima hata kuhusu nyanyuka ndani sasa hivi. He. Tena shoga yangu kikilemba naona hata kikai. Maana nimevurugwa na naona unazidi kunichanganya. Tena hapa shoga yangu tukamwenda kuanzisha hilo shengesha shoga yangu.
Bei ya viwembe najua kama vinauzwa 100, ila bisibisi shoga yangu nitakupa hela ukanunue. Sijui umenielewa nikurudie. Kwanza ninamwanza yeye na huyo mwanamke wake. Nampa vyombo huku tarumbeta la Msindaba lipo nyuma. Na katisha vijola mtaa mzima wa Kariakoo atanijua mimi nani. Sijui umenielewa? He, nani niachie mimi.
Nakuelewa shoga yangu.
Ilo sogodo nalimaliza mimi, naomba uniachie mimi.
Na ndio maana nimekuja kwako shoga yangu, ili wewe unipe vitu moto moto, mambo yakapate kunoga vizuri.
Shoga yangu. Ai, si huku ni mbali. Yaani tumepanda milima, mabonde. Yaani nimechoka. Sasa hapa tumeshapita pale kwenye kidaraja ulichoniambia. Ila sasa tumefika hapa kwa mbele kuna pacha hizi mbili, kuna kushoto na kulia. Sasa sijajua tupite wapi. Oh, kushoto eh? Lakini vipi bado mbali sana? Aya sawa. Twendeni.
Ah, wewe mama hapana. Tumeshachoka. Tupumzike hata kwenye kimvuli. Tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka hata hatufiki. Tupumzike hata kidogo mama.
Hivyo Kisamvu unajitambua kweli wewe? Yaani tumeshatembea milima yote hiyo, madaraja yote hayo. Bado tena karibu tunafika, eti tukae chini. Hivi kweli una akili kweli wewe?
Na twendeni.
Wakati hapo tukasema karibu tunafika.
Haya, twende.
Za saa hizi
Salama za kwako.
nzuri. Mmeo nimemkuta,
Mume wangu hayupo. Nikusaidieni?
nimepewa habari nje kumfikishia
Oh. Sawa, kipikipiki posta. Na nani?
na mzazi mwenzie kwamba mwanaye anaumwa.
Sawa, akija nitamwambia.
Haya sawa
Akumi sina choyo, toto asiwe sababu.
Habari shemeji.
sawa, mashema afadhali shemu.
Hodi hodi hapa.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Ah, kwema.
Ndio.
Wewe kumpajuaje wewe?
Bwana. Nimekuja mpaka kule kwako kote kwa zamani kule nimekukosa, nimeelekezwa bwana usijui kamia wapi, sijui wapi nimeelekezwa, nimezuhura.
Shida wewe hapo wewe ndwanga mlomo sana. Nimesahau kukwambia tu.
Ndio.
Mimi nimekuja huku mtaa wa pili huku penuni huku.
Yeah.
Bwana naona huku pamepoa. Huku kidogo angalau. Sitaki mbambamba huku.
Sasa bwana kuna kikazi imetokea cha kupata shilingi 200 300. Sasa ngoja nimtafute ndugu yangu nazuhura kutwa mzima.
Nani tajiri manyota yule wa kuzibwa choo?
Na hela pale bwana kama shilingi 50,000 hivi. Sasa ngoja nimfuate ndugu yangu. Tuje tukipige fast hiki kikazi.
150 itakuwa imenikoza hii. Leo ndugu yangu sina mada ya kutoka leo.
Dada, ushanifikishia mimi ujumbe na nimekwambia nitamwambia. Wewe ungeenda tu na safari zako.
Haya ninayoyaona yananiumiza.
Mke wangu ana shida gani?
Be mume wangu. Hamna shida mume wangu. Eti amekuja kunialika shughuli. Angejua mimi sipendi shughuli basi.
Hata wenyewe sipendelei mambo hayo. Sasa niko ndani.
Aya sawa. Kajikaza. Mzazi mwenzie kanituma. Nimekula kwako hiyo. Wewe na wewe shoga yako.
Leo niko pala hapa mimi. Kuna ulinzi wangu nafanya. Haya mambo ya kifamilia tu. Unaona mgongo huo hujafanya kazi muda huu. Kwa hiyo niko hapa mimi tulie zangu, kuna ulinzi naendelea kuufanya. Kama huyu jamaa amesema Amesema ni shilingi ngapi?
50.
Ah, wala ingekuwa 70 ningetoka. Ingeweza kuni nini kidogo, lakini hiyo 50 niko nafanya ulinzi wangu.
Ah, sasa yule tukiongea naye mbona anaweza kuongeza hata 80,000 yule?
Lakini mume wangu ungeenda, maana hapa nyumbani hatuna pesa.
Wewe usinisisitize kama hivyo. Unisisitize kama hivyo, pesa hizo natafuta wewe. Wewe unajua huko kwenye vioo sisi tunavyojikataga. Na tunaenda tupate hela tufanye. Ndio hela yetu tuipoteze kwa kipeleka. Ili wewe upate nafasi ya kuchomoka hapa. Wewe uchomoke jino moja hapa. Sasa wewe nisubiri upeneni pale, nataka nimwage mke wangu.
Sawa na tatizo.
Sasa hivi tu hapa tunachomoka.
Sawa.
Wewe
Bila shaka wewe ni mtaalamu Mazanza.
Kwa daktari. Naitwa Mazanza Ikene Funa. Sijawahi kufanya kazi ya sala. Karibuni.
Asante sana. Samani mtaalamu. Mimi nimekuja hapa nimeelekezwa na mshangazi mmoja anaitwa Mama Jojo. Yeye ni yupo pale Dar es Salaam. Amenipa sifa kede kede kwa wewe ni mtaalamu tabibu sana hapa Mafia. Nikaona haina budi nije na mabinti zangu. Sinaona mabinti zangu bado wadogo hao, bado wanajitafuta. Inamaanisha sisi ni Mission Town.
Sawa, nimekuelewa. Nitawapa dawa na masharti kulingana na ujasiri wenu. Kuna peresu peresu, kuna pwapwapwa, kuna lipolipo, kuna pumba, kuna ruba. Kwa ajili ya sura ya mvuto wa kipesa, basi utalazimika kutumia peresu peresu kwa ajili ya kusikiliza chochote kile unachokiongea, hasa kwenye ongezeko la bei. Hii dawa inaitwa lipolipo kwa ajili ya kumgundua mwanaume mwenye pesa, hata kwa kumtazama tu, basi unapaswa utumie gunda gunda. Kwa ajili ya mvuto mkali, basi utapaswa utumie sumanku. Yaani hii dawa hata kama kuone kibabu cha miaka 80, basi lazima atakutamani.
mimi hapa naondoka, lakini nataka nikusisitize jambo moja. Kama nilivyokuambia, uking'oa mguu hapa leo hapa, wewe kichwa chako naweka pale leani pale, na waita watoto wote wa mtaa huu waje kukichezea mpira ukitoka hapa. Unimeelewa? Leo ngoja hajafanya kazi muda mrefu sana, na leo nilikuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni leo hapa, lakini kwa sababu misha imetokea, hatuna hela, lazima niende kwanza hivi. Huyu mtoto tumeshampiga diklopa asubuhi, mchana mchana nataka kumtie tena diklopa nyingine huyu. Mimi nikienda hivi nikirudi namtia diklopa nyingine, maana yake saa 9 9. Saa 1 tunamtia diklopa nyingine, huyu anapona. Usiku saa 8 8 tunamtia diklopa nyingine. Diklopa zinasaidia. Huku mbekeza, huwezi kumpeleka mtoto hospitali hivi hajazidiwa. Mbona mwili wako uvugu vugu tu? Usilitoe hili hapa. Kwa maana hiyo nikiona umetoa mguu wako hapa, oho, hey, nimesemaje? Nimesemaje?
Tuondoke.
Mimi naenda wapi? Oho.
Kumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani. Oh, amani. Mzazi mwenza,
Lakini pia kuna dawa ya kumrudisha mpenzi aliyepotea au danga ambalo lilipotea kwa bahati mbaya. Basi utapaswa utumie ndele. Popote alipo, basi lazima atarudi kwako. Lakini pia kuna dawa ya kumrudisha mpenzi aliyepotea au danga ambalo lilipotea kwa bahati mbaya. Basi utapaswa utumie ndele. Popote alipo, basi lazima atarudi kwako. Yayu, yayu, hii ni dawa kiboko sana. Kazi yake hautoweza kuonekana endapo ukampiga tukio mwanaume au danga ambalo umelitumia. Nafikiri tumeelewana.
Sawa mganga, si tumekuelewa. Dawa ambazo naona mimi zitanifaa ni pumba kwa ajili ya kumpumbaza mwanaume, na ruba kwa ajili ya mwanaume aliyeng'ang'ania, na gundagunda kwa ajili ya kumtambua mwanaume mwenye pesa hata kwa kumtazama tu.
Ulichagua pumba kwa ajili ya kumpumbaza mwanaume. Hii dawa utachanganya kwenye mafuta ya mgando, alafu kisha utampaka masikioni na kisha utampuliza mara moja.
Usijali kuhusu hilo mganga,
Lakini pia ulichagua na ruba ili mwanaume akung'ang'anie, si ndio? Hii sharti yake unapaswa usimame katikati ya barabara na usafiri wowote utakaokuja mbele yako usijaribu kuukwepa. Vile vile ulichagua na gunda gunda ili uweze kumgundua mwanaume mwenye pesa. Hili sharti lake unapaswa ulale njia panda.
wala halina tatizo kwangu.
Ukisikia sauti ya mwanamke inakuamsha, basi usiamke. Lakini ukisikia sauti ya mwanaume inakuamsha, inakupaswa uamke, lakini kwa kuotea. Kama atakuwa amekuamsha mwanaume mweupe, sharti lako litakuwa limefanikiwa. Lakini kama atakuwa amekuamsha mwanaume mweusi, basi sharti lako litakuwa limefeli.
Mtaalamu, mimi napita na hizi. Nataka pelusu pelusu. Umesema pelusu pelusu ni dawa ya mvuto wa sura. Mganga, unaona sura hii? Sura imesha chini, imechacha hii. Yaani nataka sura ambayo nikipita kila mtu namvutia. Pia umesema pwapwapwa. Umesema pwapwapwa ni ya kuaisha. Sasa hiyo hapo nataka nikifika tu tayari asinisumbue. Pia umesema lipulipu, si ndivyo? Hii sasa mimi naichukua. Yaani nataka bei ambayo nahitaji mimi, yeye anaitoa bila kusumbuana. Haya ndio ya kwangu mtaalamu. Wewe nipe tu masharti yake nikatimize. Kwangu madogo kabisa, natimiza yote.
Hodi. Hodi.
Karibu.
mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Nikusaidie nini?
Sina shida na wewe, nina shida na wewe kikaragosi wako. Fanya umwite.
Mume wangu. Mume wangu. Hebu njoo ongea na shida yako.
Mama Kipeleka, kuna shida?
Ndio kuna shida. Wewe ulijui hilo?
Sasa ningeelewa ningekuuliza kwamba kuna shida.
Hivi Baba Kipeleka, una akili kweli wewe? Hizo akili zako zimefunika kwenye chungu?
Nimefanyaje?
Yaani wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Na sijawahi kumuona mwanaume wa ajabu kama wewe. Haya, usipomjali mwanao unataka amjali nani? Nimemtuma hapa Mmakija aje akwambie mtoto amezidiwa. Maajabu, karudi bila majibu yoyote. Una shida gani?
Kipala, umechagua peresu peresu kwa ajili ya mvuto wa sura. Nisikilize masharti yake. Utakapomuona mwanaume yoyote yule, basi umuite na umpigie makelele, lakini hakikisha sikufanya chochote kile.
Haya ninayoyaona yananiumiza, sio kwamba na furaha, ila naigiza tu, sina roho mbaya. Huenda fikra zanipeleka vibaya, mie nimesadiki walosema wahenga, waliozaa hawachani. Hapa mimi nafanywa mjinga, wananipanda kichwani, maana aliumba moyo kaweka na wivu, ndo maana ukiguswa kidogo nauma. Akumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani. Oh, amani. Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza.